Hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, hakika jambo ambalo litakuwa ni la kwanza kuhesabiwa kwa mja siku ya Qiyaamah kutokamana na amali zake itakuwa ni swala yake. Fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha, endapo swala hiyo itakapokuwa iko sawa, itakapokuwa haina kasoro, mtu huyo atakuwa amefaulu na kuokoka. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira, na swala hiyo ikiwa itakuwa iko na kasoro, haiko sawa, basi mja huyo atakuwa amekhasirika. Ndugu yangu Muislam, yaonyesha kuwa ya kwamba swala hii endapo itakosekana katika maisha yako, hata kama wewe utafanya hija, hata kama utafanya umra, hata kama utatoa zaka, utatoa sadaka, ukafanya amali kulingamana na uwezo wako, lakini ukapoteza swala, amali hizo hazitakusaidia na chochote kile. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku ya Qiyaamah jambo ambalo litakuwa ni la kwanza kuhesabiwa itakuwa ni swala. Ikiwa swala yako itakuwa nzuri, basi na hizo amali zote utakazozifanya zitakuwa ni nzuri. Lakini utakapoipoteza swala hii, na hizo amali zote utakuwa umezipoteza, ndugu yangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuhal insan ma gharraka birabbikal karim, ewe mwanadamu, kitu gani kimekufanya bize wewe na Mola wako mkarimu? Je, itakuwa ni dunia? Itakuwa ni mitandao? Ama itakuwa ni kitu gani kimekusababisha wewe ukakosa kuitekeleza swala yake ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu yangu katika imani, na kuhusia nami nikihusia nafsi yangu, tusiipoteze swala katika maisha yetu. Tusighurike na dunia tukasahau kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii swala ambayo sisi tunaipuuzia ndiyo itakayokuja kutusaidia kesho katika hesabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika swala yako itakapokuwa sawa, basi amali zako zingine zitakuwa sawa, na endapo utakapopoteza swala hii, basi utakuwa umepoteza na zingine amali na hazitokuweza kukunufaisha wewe na chochote kile. Assalamu alaikum.